Habari za wakati huu, mtu wa Mungu, ninakukaribisha sana tuweze kupata tafakari ya neno la Mungu, neno linalotupa faraja, matumaini na amani na kutupa ujasiri wa kusonga mbele wakati tunapopitia changamoto katika dunia hii yenye taabu. Nikukaribishe tuweze kuomba tunapokwenda kupata tafakari ya neno la Mungu. Tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, ninakualika kwa njia ya Roho Mtakatifu. Zungumza nasi, tupatie ujasiri na tupatie amani na furaha kupitia neno lako. Pale tulipopoteza matumaini, karibia ukatupe matumaini. Tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele, ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Amina. Nikualike ndugu msikilizaji, tunakwenda kupata tafakari yetu kupitia kitabu cha Mathayo sura ile ya 14, na tutakwenda kusoma kuanzia aya ile ya 22. Mathayo sura ya 14 aya 22. Maandiko yanasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Fungu la 23, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akaenda, akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mambo ya pekee sana tunajifunza katika mafungu haya ya Biblia ni kwamba jambo la kwanza ilikuwa ni baada ya Yesu kufanya muujiza mkubwa wa kulisha watu zaidi ya 5,000 kwa chakula kidogo sana, mikate na samaki wachache. Na mara baada ya hapo Yesu anawaambia wanafunzi wake wapande chomboni na kuvuka ng'ambo ya pili, wakati yeye anamalizia kuaga makutano. Baada ya Yesu kuwaaga makutano, ndipo Yesu anapanda mlimani kwenda kuomba, huku wanafunzi wakiwa wameshapiga mwendo mrefu sana kuelekea ile ng'ambo ya pili. Wanafunzi wanapofika katikati ya bahari, upepo mkali wa dhoruba unatokea. Chombo kinaanza kusukwasukwa na bahari na wanaanza kuteseka, wanaanza kupiga yowe, wanapambana namna ya kujiokoa. Upepo sio wa kawaida. Mule ndani kulikuwa kuna wavuvi wazoefu kina Petro na wengine, lakini upepo huu sio wa kawaida. Yesu yeye amepanda mlimani, anaendelea kuomba. Jambo la kwanza tunalojifunza hapa ni kwamba pamoja na kwamba Yesu alitambua watapata dhoruba. Kwa nini nasema Yesu alitambua? Kwa sababu Yesu ana sifa ya kuwa Mungu. Ndani yake kuna nafsi ya mwana. Kwa hiyo alijua kabisa anapowatuma wanafunzi wake kuvuka ng'ambo watakutana na dhoruba, na akaruhusu waende wakaonane nayo. Lengo la Yesu ni nini? Lengo la Yesu kuiruhusu dhoruba iwapate sio kuwaangamiza. Lengo la Yesu ilikuwa ni kuwakuza kiroho, kuona je, kile ambacho amekuwa akifundishana nao wanaweza kukitumia kwenye maisha yao kwa uhalisia. Ndipo ninapata somo la pekee la kujifunza kwamba kumbe dhoruba inapotokea katika maisha yangu, tufani zinapotokea katika maisha yangu, Mungu anaporuhusu nipitie changamoto na anaponiruhusu nipitie magumu katika safari yangu ya kwenda kwenye mafanikio, mafanikio ya kielimu, mafanikio ya kimaisha, mafanikio ya kibiashara, hapa katikati ninapopata changamoto na upepo mkali, kumbe Mungu ameruhusu ije. Lengo la changamoto hizi sio kuniangamiza mimi, sio kunitesa mimi, sio kuninyanyasa, ila Mungu amehitaji kuona kile ambacho nimejifunza kupitia neno lake, kupitia mahubiri, kupitia maombi. Anahitaji kuona ninakifanyia kazi, anahitaji kuona ninaomba katikati ya changamoto, anahitaji kuona nina furaha na amani itokayo kwake wakati wa changamoto, anahitaji kuona nina uwezo wa kukumbuka kusoma neno lake wakati wa dhoruba. Ndicho Mungu anachohitaji kufanya. Kwa kifupi, Kristo aliruhusu dhoruba ili wanafunzi wake wagundue hali yao ya kiroho na wakue. Kwa hiyo dhoruba kwa wanafunzi haikukusudia kuwaangusha, ilikuwa imekusudia kuwapa ukuaji wa kiroho. Na ndicho ninachokielewa hapa, na ninakutia moyo mtu wa Mungu, unapopitia changamoto yoyote, jua Mungu ameruhusu ili ukue kiroho. Usibaki mahali hapo ulipokuwa, maana utakubaliana na mimi kwamba ni katika changamoto ndipo tunapomtafuta Mungu sana, ndipo uhusiano wetu na Mungu unakuwa sana, ndipo tunaomba, ndipo tunasoma neno. Kwa hiyo changamoto zinakuja ili tukue kiroho. Jambo la pili tunalojifunza hapa katika kisa hiki ni kwamba wakati wanafunzi wanapitia changamoto hii, Yesu yuko mlimani anaomba, na miongoni mwa wanaoombea na wao pia. Kumbe tunapopitia changamoto, Yesu yuko mlimani anatuombea. Kwa wanafunzi alipanda mlimani faragani peke yake akiomba. Lakini leo hii tunapopitia magumu na changamoto, Yesu yuko mbinguni akituombea. Alisema tutavuka ng'ambo ya pili, twende ng'ambo ya pili. Na kawaida ya Yesu akisema tutafika, lazima tufike. Alipowaambia wanafunzi tutavuka pamoja na dhoruba, walifika ng'ambo ya pili. Alipowaambia wana wa Israeli tutafika, twende Kanaani, walifika Kanaani. Na mimi ninakutia moyo, wakati unapitia dhoruba na changamoto yoyote, usije ukapoteza matumaini, maana yuko yeye anayetuombea kule mbinguni. Anaona huzuni zetu, anaona tabu zetu, anaona tunayoyapitia, na lengo lake ni kutuimarisha sisi kiroho. Na sio hivyo tu kwamba ametuacha wenyewe kwenye tufani, japokuwa hatunaye, lakini tunajua tuko pamoja naye akituombea kule mbinguni kwa Baba. Mara baada ya Yesu kumaliza maombi, wanafunzi wakiwa wameteseka sana, akaondoka moja kwa moja akakielekea kile chombo. Usiku wanafunzi wakitaabika na mawimbi, Yesu akaenda kwa miguu juu ya bahari. Yaani hapa ndipo ninapompenda huyu Mungu. Bahari iliyokuwa maji yake yanawanyanyasa wanafunzi ndiyo bahari ambayo Yesu amegeuza kuwa barabara ya kutembelea na kwenda kuwasaidia. Ninapata ujasiri na kukupatia jambo hili ya kwamba ile bahari iliyokuhangaisha kwa muda mrefu, uchumi, bahari ya mahusiano, bahari katika ndoa, bahari ya shule, elimu, bahari ya kukosa pesa za ada, bahari ya kukosa amani, hiyo ndiyo Mungu ataigeuza kuwa barabara na atapita juu ya hiyo kuja kwako kukuokoa. Ninakutia moyo, usikate tamaa, usipoteze matumaini. Kristo anakuombea na muda ukifika atatembea juu ya tatizo lako na kuja kukuokoa. Yesu alipofika pale akaituliza bahari na bahari ikatulia na watu wote wakapata muujiza. Iko saa itafika, Yesu atakuja katika dhoruba hiyo, atakutuliza na ataleta amani na kutakuwa na shwari kuu. Ile bahari iliyokuletea shida itageuka kuwa barabara safi na mtasafiri naye kwenda ng'ambo ya pili salama. Yaani baada ya dhoruba utasafiri pamoja na Yesu katika chombo, utatembea naye mpaka ng'ambo ya pili. Usikate tamaa, usipoteze matumaini. Yeye anajua kwa nini ameruhusu uende katika tufani hiyo. Yeye yuko mbinguni anakuombea, na yeye huyo huyo atatembea, atasogea karibu na wewe na kukutoa salama katika bahari hiyo. Bwana akubariki unapochukua tafakari hii na kupata ujasiri wa kumwita yeye pale unapokuwa katika bahari. Tuombe. Mungu mwema na Baba mtakatifu, unajua bahari tunayopitia, unajua tufani ilivyotutesa. Kumbe uko pamoja na sisi, unatuombea na uliruhusu ili tukue kiroho. Sasa Baba, ifike saa, tembea, njoo tuliza tufani zetu. Tembea, njoo tuokoe na chombo hiki kinachoyumba. Dunia yetu inayumba sana, ndimo tulimo, tunayumbishwa na tufani za uchumi, tufani za kimaisha ya kijamii, tufani za kielimu, za namna mbalimbali. Baba, njoo utuokoe, ingilia kati na uvuke na sisi hata ng'ambo ya pili, tufike salama. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.